Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu sana ndani ya Afro-voice TV. Mimi ni Ray wa Mwaya Tabasamu Kicheko, nikipatikana Canada, jimbo la Quebec, hapa hapa Sherbrooke. Leo ni siku ya kitofauti kabisa, maana ni mara ya kwanza nimekutana na kiongozi, ni president wa Wakongomani wote hapa Sherbrooke, na nimeona ni vema tupige mastori angalau tujue yale ambayo tulikuwa tuyajui kutoka kwake.
Afro-voice TV, the future is here.
Karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Habari ya muda huu?
Nashukuru Mungu, mambo ni salama.
Okay, vipi familia ikoje?
Hatujambo.
Okay, sawa. Hivi una watoto wangapi?
Oh, mimi na zaidi ya watoto wengi sana.
Wengi kama wangapi kwa mfano?
Kwa kuwataja wote ni vigumu sana, nina watoto wengi sana.
Okay, kwa hauna uhakika na watoto wako?
Nina uhakika 100% ila na
Unawaficha?
sio kwa ficha, ila wako wengi zaidi.
Okay.
Sipendi wasikilizaji wacheke.
Ni kama 20 hivi.
Sio mingi kama 20. Ni chini ya 10, ila wako wengi tayari.
Okay, hongera.
Asante.
Okay, nimekutafuta leo angalau tuzungumze machache kuhusiana na vijana ambao wanatoka Afrika. Vijana wengi wanatoka Afrika wakiwa na umri wa kusoma, lakini wakifika hapa, wakifika Canada, Marekani, nchi tofauti tofauti za huko upande wa Ulaya, wanaacha shule, wanaingia moja kwa moja kwenye kazi. Labda kwa upande wako swala hili unalichukuliaje?
Asante sana, swali nzuri zaidi. Shida sio vijana ambao wametoka Afrika wamefika nchi za Ulaya na kuacha shule, ila shida ni kujua nani ambaye wamewapokea wale vijana.
Ndiyo.
Kitu kikubwa na ni kujua ni nchi gani imepokea wale vijana. Kama watu ambao wamefika nchini Marekani, ndio kuna miaka fulani ambao wanaruhusiwa kwenda shule bila kulipa, lakini kuna miaka mingine ambayo inabidi waende watumiki.
Ndiyo. Okay.
Hiyo ni mipango ambayo tayari iko hapo. Na nchini Canada kwa kweli tuna hiyo neema, wakati mtu anafika, ijapokuwa miaka mingapi, ijapokuwa ukoaje, unaweza ukaruhusiwa kusoma, ila inatokana na majukumu ya mtu binafsi. Nini huyo mtu ametoka nayo ndani ya kichwa chake akitoka huko Afrika.
Ndiyo.
Wakati mtu anatoka Afrika, kila mtu tayari anakuwa iko na mipangilio ya kwake.
Okay.
Ila kuna wengi ambao wakati wanatoka huko wanasema mimi nikifika Ulaya nitakuwa pilot, nitatembeza mandege, nitakuwa mtu fulani, nitakuwa polisi, nitakuwa hivi na hivi, wengi sana.
Ndiyo.
Lakini wakati wanafika hapa, watu ambayo wamekutana nao saa moja wawasaidie vizuri kutokana na mashauri.
Ndiyo.
Kuna wengi ambao wakishafika wanawaambia sisi tumefanya miaka 20 hapa, tuna miaka 30, tuna miaka 25. Kama unataka kurahisisha maisha yako inabidi ufuate shauri zetu.
Ndiyo.
Kitu nitaweza kuambia vijana, inabidi kufuata shauri ya mtu ambaye unajua ni nani na amerahisisha kiwango gani ya maisha yake.
Ndiyo.
Sio tu juu mtu tayari amekaa miaka 20, 30 Marekani ama Canada tayari anaweza kawa na ushauri muhimu wa kupatia. Hapana. Kuna watu ambao walifika hapa Ulaya na baada ya kufika tayari maisha yao yakuendeka vizuri. Na kuna wale ambao wanaweza wakakuongoze vizuri juu hawapendi uingie ndani ya shida ambazo wamepitia. Na kuna wengine ambao wanapenda, wana roho za shetani. Kama mimi nimekosea, inabidi wale wengine nao wakosee.
Ndiyo.
Ndio nakutana yule mtu anakuambia mimi na miaka 25, leo 25 usifai hiki, usifai hiki, usifai hiki. Anakupatia shauri za kuchunga usiendelee ndani ya maisha yako. Inabidi kutumikisha akili na zaidi kufanya confiance kwa serikali ambayo imekupokea, kwa kuwa wakati wamekupokea wana washauri ambao wako na ile ujuzi ya kuongoza kuhusu maisha yako hapa nchini ambao wamekuleta.
Okay, kwa hiyo maoni yako ni kwamba sio vijana ndio wanasababisha hivi, ni watu ambao wanawapokea.
Kuna vijana ambao wamesababisha hiyo. Kama kuna kijana ambaye anafika tayari, wakati anafika anapenda maisha ya haraka. Na kuna huyo kijana ambaye amefika amepotoshwa na watu ambao amekutana hapa.
Ndiyo.
Ambao wanafika wanamwambia tayari, mimi nina nyumba, nina gari, nilipata hii bila kusoma, acha kusoma, njoo utapata na wewe kitu fulani. Na kuna wengine ambao wenye wakati wanafika hawajali kuona kama huyo amepata kitu fulani na kingine, anasema nitachukua muda, baada ya mimi kuchukua hiyo muda wa kwangu nitaangalia kitu gani nitafaa. Ndio wale wanaenda kwenye shule wanaulizia, wanaenda kutafuta wa conseiller kama kusema Michel kuliko wa conseiller, wanawashauri kuhusu maisha ya kesho.
Ndiyo.
Juu inabidi kujua kitu kimoja, tunatafuta pesa na pesa imetengenezwa na watu wamesoma. Tunaishi ndani ya nyumba zimetengenezwa na watu ambao wamesoma, tumetembelea barabara zimetengenezwa na watu ambao wamesoma. Na wakati nasema kusoma, sio kusema kama naomba vijana wote waende university, hapana.
Mhm.
Naomba mtu afae kazi fulani ambayo atakuwa iko na assurance ya maisha yake ya kesho.
Ndiyo.
Ni kwetu Afrika leo tulikuwa tunajua kama mtu hauna diplome ya universite hawezi kureusir, lakini hapa kwenye tuko una bahati nzuri ya kujua kama ukiwa driver ama chauffeur ulimeisomea vizuri, unaweza ukaongoza maisha yako vizuri. Ukiwa prepose, umeisomea uprepose, unaweza ukapata maisha yako yanakuwa vizuri. Secretaire, hiyo makazi yote fulani fulani ambayo watu wanaweza kuwa wakidharau, ukiisomea inaweza kupatia stability maisha yako, na sio tu kwenda ku university ama kwenda kukimbilia kazi za kupata hiyo pesa haraka haraka. Acha nigusie kitu kimoja haraka haraka, niseme kuna watu fulani zaidi, wazazi fulani ambao hawajakubali kubadilisha mila fulani.
Ndiyo.
Siombi watu wabadilishe mila ya kwetu, hapana, msahau kwao mtumwa.
Mhm.
Ila naomba watu kuangalia, kujua nitaishi ndani ya hii nchi mpya kivipi. Wakati mtu anafika jua na miaka 25 basi inabidi aoe ama aolewe.
Aha.
Wazazi wanasema ushakuwa na miaka 25 inabidi uoe, inabidi uolewe. Hiyo ndio tatizo kubwa.
Ko kuoa na kuolewa inasababisha watu wasisome sana.
Hiyo ni kisa ya kabambi sana. Najua kama naweza nikapenda kila siku niende kwa masherehe za ndoa, kila siku naweza nikafurahi.
Mm.
Mimi natakia vijana wote baraka tele na ndoa zikuwe za mingi zaidi. Naipenda sana ndoa, lakini inabidi kujua kama ndoa ni vita, na ndoa sio hiyo ambayo tunaona nje tu.
Ndiyo.
Ndoa ni wakati hiyo upendo katikati yenu, wakati mnatumika kusudi familia yenu iendelee mbele. Ndoa sio haikuundiwa juu bwana leo akuwe Sherbrooke, kesho bibi iko Vancouver.
Hapo Granby.
Sio hiyo. Inabidi wakati mna mbele kwanza ya kuunda hiyo ndoa, inabidi kufaa mikakati kusudi ndoa yenu ikae vizuri zaidi.
Mhm. Yes.
Na hiyo mikakati ni hiyo kusema inabidi tukue formation, huyu anafanya formation ya kwake, mnapata kazi, hiyo kazi inaruhusu kupata pesa, mnaunda ndoa yenu, mnaikaa na watoto wenu, mnaikaa nao, mnawasomesha kama kawaida ya maisha.
Okay, asante. Kwa hiyo kwa upande wako, kabla ya ndoa, kutafuta pesa, masomo kwanza.
Kwa kweli siwezi sema, siseme kama naipanga hivyo, hapana.
Mhm.
Sipangie mtu jinsi ya kuishi.
Ila kwa upande wako, kama maoni yako.
Naweza kwa upande wangu mimi naweza nikapendelee mtu kwanza akapangilie maisha.
Ndiyo.
Na kupangilia maisha ni kujua nitapata pesa kivipi.
Okay, asante sana watazamaji wetu. Kama mnavyoona, tunazungumza na mzee wetu Pascal Mukamba, mmoja kati ya viongozi wanaoongoza Wakongomani wote hapa Sherbrooke. Amewaambia kwamba kabla ya kupenda sana kutafuta pesa, soma kwanza, pangilia maisha yako, ujue kesho yako itakuwaje. Kuna jambo lingine ambalo linaleta utata kutokana na vifo vya mara kwa mara nchini USA. Vijana wengi wametoa maoni na kusema kwamba kutokana na vifo hivyo wazee ndio wanachangia vifo, lakini hawataki kuwaambia vijana kama ni wao ndio wanajua chanzo cha vifo. Labda kwa upande wako ulivyosikia hivyo ulichukuliaje?
Ya kwanza sijui kama vijana ambao wanasema hiyo ni wale wazee amewatuma kwenda kuvuta bangi ama ni wale wazee ambao wanawatuma kwenda kulewa na kunywa pombe kiolela.
Ndiyo. Aha.
Sijui kama ni wale wazee wanawatuma kwenda kutembeza gari kama vichaa.
Mhm.
Nadhani hiyo ni akili, samahani sana niseme ni akili za kishamba, ni akili zilizopitwa na wakati.
Okay.
Sio kusema kama mtu amezeeka tayari huyo mtu amekuwa mlozi, hapana. Kwa kweli sio kana vifo tunasema juu ya Marekani, lakini vijana wengi wanafika Ulaya.
Ni dunia nzima.
Hapa Canada kuna kitu inaitwa sheria.
Yes.
Ila sio kusema kama hakuna vijana ambao wanashikwa na polisi wanatembeza gari bila kuwa na permis, wako.
Wapo ya.
Ila Marekani sasa, kwa kuwa kuna hiyo
Ndio imezidi uhuru.
uhuru iko, unakutana na mtu anakunywa pombe anatembeza gari kama kichaa, na vile vile bila kutembeza gari kama kichaa analewa na hata weka ceinture. Hiyo ni vitu ambavyo naweza kusema kama vipo, na kusema kama uchawi na vitu vingine siwezi kukataa kama ipo ama haipo, ila mimi naamini, mimi niko Mkristo, naamini kama hakuna kitu kinazidi kupitia Mungu. Mungu iko na uwezo wa kila kitu.
Lakini unaamini uchawi upo?
Nikikataa kama uchawi haiko, nitakuwa kweli na nadanganya. Uchawi uko, lakini sione kama hiyo vifo vinatokana na uchawi. Naona kama ile vifo vingi vinatokana zaidi na kushtukia maisha.
Yes.
Wakati wa vijana wanakuja, wanaona kama alikuwa jalota kupata gari, anapata gari, anatembeza kama kichaa. Na kuna kitu kingine watu wanasahau. Kuna watu wengi wamekuja, sio vijana tu, kuna watu wengi wametoka Afrika, wamekuja na magonjwa mengi tofauti, na wakati wanafika Ulaya wamebakia na hizo akili za kiasilia, inabidi kutumia majani majani, vitu fulani, wanakataa kutibiwa. Wakati mtu anakataa matibabu, mtu anakuonyesha, nasikia hata watu wengi wanasema wazungu ili vipimo vyao wanasema kabongo, wanatupatia kama dawa juu watu wakuue juu uko nani. Kitu ya maana kwanza ni mtu ukubali kwanza, ona waganga, ukubali kupokea ile matibabu, na wakati unapokea matibabu na unakubali ile ugonjwa wako, unaweza ukatibiwe vizuri. Lakini wakati unasikia kama uligonjwa uko na fiko, uko na problem fulani, lakini haukubali kutibiwa, unaanza kuwaza mtu alibakiaka mboko, mtu alibakiaka mwenga liniroga,
Mzee.
hiyo ni shida kabambi.
Okay. Labda una chochote cha kuwashauri kuhusiana na swala hilo la kusema kwamba ni wazee ndio wanasababisha vifo kwa vijana?
Kwa kweli kushauri ile swali iko vigumu kwa kuwa wazee sijui ni wazee wa aina gani. Sikatai kama kuwezi kijana anaweza kuwa mchawi. Uchawi sio miaka ya mtu, hapana. Na kitu naweza nikasema ni kitu kimoja, kila mtu wakati unapatwa na shida inabidi kutizama hiyo shida imetoka wapi.
Ndiyo.
Ya pili inabidi kufaire confiance ku science. Wakati unaumwa, wamekwambia una kikohozi, una magonjwa fulani, itika kwenda kutibiwa. Wakati unatibiwa, mganga anatibu, lakini hawezi akapatia mtu maisha. Mtu ambaye anapana maisha ni Mungu peke yake. Na wakati unaona kama waganga wameshindwa, kimbilia kwa Yesu utapona. Lakini kusema ke tuendelee kugabua jamii ya kusema wazee wanaua vijana, siunge hiyo mkono, na naweza nikakemee vijana ambao wana hizo hisia, watoe hiyo mawazo ndani ya kichwa yao. Wakati unaogopa mchawi, unampatia nafasi ndani ya maisha yako. Usiogope uchawi, usiogope kitu fulani, lakini usimame imara ndani ya Kristo, utakuwa uko na nguvu.
Amen. Okay, asante sana kwa muda wako. Labda una tofauti na hilo, una jambo lingine la kushare na watazamaji wetu?
Kwa kweli sina jambo lingine la kusema, ila ni kuambia watu wote ambao tumetoka Afrika ni kukubali kama kwenye tuko sio kwetu na ni kwetu. Inamaanisha kitu gani? Wakati tunakuja Ulaya tunakutana mila za Ulaya na tunakuja na mila za kwetu.
Ndiyo.
Sio vizuri kuishi ndani ya nyumba ya mweupe na nguo na matope ambayo kwa mikono yako. Inabidi uchukue hii mikono yako unawe kusudi usiguse vitu vichafuke.
Ndiyo.
Inamaanisha kama kwetu kuna asili nzuri na kuna maasili mbaya huko kwetu. Na hapa ambapo tumefika kuna asili nzuri na asili ziko mbaya. Sasa kitu kimoja ni kufanya kitu gani? Ni kuchukua tabia nzuri ambayo tumetoka nazo kwetu, kuzichunga na kutupa hizo tabia mbaya tunaziacha. Na wakati tunafika hapa, hatukufika mbinguni, tulikia mudunia ambao kuko tabia nzuri na tabia mbaya. Hizo mbaya ambazo tumekutana tumepokelewa nazo ni kuzitupa na kupokea ile tabia nzuri, kuchanga hizo nzuri za kwetu, tunaunda jamii nzuri sana. Lakini tulikuwa tunasema siwezi kukubali ya wazungu, mimi ndabakia na tabia ya kwetu. Ndio wakati tunapata matatizo na polisi, ndio wakati tunapata matatizo na serikali. Lakini wakati tunakubali kuingia ndani ya jamii na kupokea asili yao ambayo wametupatia ama culture ya kwao, na tunachunga hiyo culture ya kwetu vizuri, ambayo sio culture mbaya ya kwetu. Vile vibaya vya kwetu tuliviacha kwetu, vibaya vya hapa tunavitupa na tunapokea vizuri vya hapa na vizuri vya kwetu tunavichanga fasi moja, itatupatia maisha mazuri zaidi.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Okay, asante sana watazamaji wetu. Endelea kusubscribe, share, comment channel yetu ya Afro-voice TV. Unajipatia taarifa tofauti tofauti na kuwajua watu kutoka sehemu mbalimbali. Tumepiga story na Pascal Mukamba, amewashauri watu wanaotoka Afrika. Mkitoka Afrika njoni na zile asili nzuri, acheni asili mbaya. Pia mkifika sehemu za Ulaya, chukueni asili nzuri na mkatupe asili mbaya. Asanteni sana, mimi ni wenu Urei wa Mwanya na hii ni Afro-voice TV. Sina la ziada, bye bye.
Afro-voice TV, the future is here.